Bwana Yesu asifiwe sana. Unasema zamu zinakuja, ataingia na fulani atapata, ataingia na fulani. Tena wewe unajiweka wa mwisho, wa mwisho nitakuwa mimi, baba wa mwisho nitakuwa mimi. Wakati unasema baba wa mwisho nitakuwa mimi, watatu unakuwa wewe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye jambo ambalo unaona mko wawili au watatu, anza na mwenzako. Hata katika uponyaji, anza kumwombea yule anayesumbuliwa. Wewe unasumbuliwa na mguu, mwenzako anasumbuliwa na tumbo, mwingine anasumbuliwa na kichwa. Baba fulani ana maumivu makali ya tumbo, ninaomba uponyaji. Wakati wewe unatembea hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba mpe uponyaji, naomba mpe uponyaji. Bwana akiangalia imani yako kwamba fulani anaweza akapona, kwa nini asianze kukuponya wewe? Haleluya. Haleluya. Sema maombi ya kifalme. Mtu yeyote anayebeba falme, anayebeba ukoo wake, anayebeba familia yake, anayebeba kanisa, anakuwa na maombi ya upendo. Anaanzia kwingine, anajileta kwake. Kwa jina la Yesu, sema na mimi leo namuomba Bwana unipe moyo wa kuwafikiria wengine zaidi kuliko mimi, kwa jina la Yesu. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Sema ni maombi yenye nguvu, ni maombi yenye nguvu. Luka 22. Ni maombi yenye nguvu. Maombi ya kifalme yoyote ni maombi yenye nguvu. Haleluya. Haleluya. Ipo kwenye Luka 22 mstari wa 40, mstari wa 40 mpaka wa 44. Luka 22 mstari wa 40 mpaka wa 44. Tasoma kwa jina la Yesu. Alipofika mahali pale, aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe. Akapiga magoti akaomba, akasema, Ee Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anasema Yesu aliomba. Haleluya. Yesu aliomba. Aliomba, aliomba mpaka hali yake ikabadilika. Unajua hakuombea ndani. Ingekuwa ameombea ndani kama hapa, tungesema kulikuwa kuna joto ambalo lilisababisha atoke jasho. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini alikuwa mlimani, hakuna mlima wenye joto. Milima mingi ina kaubaridi, na ilikuwa ni usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema alipopanda mlimani akawa anaomba, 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 anaomba mpaka jasho likaanza kumtoka. Haleluya. Haleluya. Anasema alikuwa akiongea, akimbembeleza Bwana, nibadilishie kikombe. Mateso haya ninayoyaona mbele yangu ni mazito. Haleluya. Haleluya. Si kila maombi yanakulazimu wewe kuomba huku umetulia. Si kila maombi. Maombi ambayo yanaenda kubadilisha hatima yako, yanakuondoa kwenye uhai, ni maombi ambayo inabidi utumie nguvu mpaka Mungu mwenyewe aseme, huyu mwanangu kuna jambo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Anasema walikuwepo watu wawili ambao waliingia hekaluni kwenda kuomba. Kila mtu alikuwa na maombi yake na kila mtu alikuwa amekaa eneo lake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kuna mmoja ambaye alikuwa anajipa haki sana, akasogea hadi karibu na madhabahu. Mwingine akakaa pale kwenye mlango. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema yule aliyesogea alijisifu kwa mambo mengi ambayo yeye anaona ni haki. Sema ni haki. Na kweli alikuwa ni nini? Ni haki. Sema ni haki. Kwa sababu anafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kweli anafanya hivyo, anafunga, anatoa dhaka, anahudumu kanisani, farisayo mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika wote unakutana na mtu mwingine ambaye ni mtoza ushuru, ambaye alisimama kwenye mlango kwa mbali, akajipiga tu kifuani akasema, Bwana, mimi ni mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wako watu wawili, sema wako watu wawili. Kwenye habari ya maombi usiwe mbinafsi. Sema Wakorinto wa kwanza 8 mstari wa kwanza na wa pili. Ajidhaniaye kwamba analijua neno hajui kabisa. Kwamba yeye ni zaidi na vitu hivi anavijua sana, huyo mtu hajui kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kila kitu kinahitaji masifa. Si kila kitu kinahitaji ujionyeshe kwamba wewe ni zaidi sana. Yaani mkisimamishwa hivi, akasema ngoja leo maiki leo nimpe Sara. Sara akifika hivi, Sara naye alipewa pale maiki, alikuwa anaomba nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi na yule naye aliomba nini? Haleluya. Haleluya. Kana kwamba wewe unaomba sana kuliko fulani, mimi ninajua sana. Kwa sababu kadiri unavyojikweza, Bwana akiona unajisifu sana, wakati kuna maeneo unafeli, anakushusha kabisa, anakuondoa kwenye nafasi yako, anamweka mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Akiona unacheza sana, anabadilisha mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukasome Timotheo. Timotheo wa kwanza sura ile ya 2 mstari wake wa kwanza mpaka wa 4. Bwana anasema nataka dua zifanyike kwa ajili ya watu wengine, zifanyike kwa ajili ya falme, mamlaka na watu wenye nguvu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Uombee hata wenye nguvu, uombee wenye mamlaka, uombee dua wengine kabla yako. Anasema kabla ya mambo yote. Maombi ya kifalme kabla ya mambo yote. Anaanza kufikiriwa jirani kabla yako wewe. Anaanza kufikiriwa rafiki kabla yako wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Ni maombi yasiyo na ubinafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenzako awe wa kwanza, la pili jitaje mwenyewe. Unapoanza mfungo, anza kufunga kwanza kwa ajili ya mwenzako ambaye anasumbuliwa na jambo linalofanana na wewe. Usijitaje wewe, sema Baba wa mbinguni, muone fulani anasumbuliwa na jambo fulani. Mungu kabla hajamwangalia atasema kwa nini anatajwa yule wakati yeye ndio mwenye shida? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sema kuanzia leo lipo jambo kwenye maombi yangu, nabadilisha aina ya maombi, nabadilisha maombi ya ubinafsi, nabadilisha maombi ya sifa, nabadilisha maombi ya chuki, nabadilisha maombi ya malalamiko yasiyo na sababu kwa jina la Yesu. Sema amen. Hakuna kitu ambacho Mungu anapenda kama utii na unyenyekevu. Nyakati wa pili 7:14 anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watatii, watajinyenyekeza na kuacha nia zao mbaya. Kuna maombi mengine ukitaka utengeneze ngome kwenye familia yako, madhabahu kwenye familia yako, kuwainua kiuchumi kwenye familia yako, kuhakikisha familia yako inasimama, lazima unyenyekee kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe na unyenyekevu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe na unyenyekevu. Kuna watu hapa nikiwaambia waje kanisani Jumapili hawajanywa chai, chai hawataki. Anaona yaani nikifika kanisani sijanywa chai, nikae masaa 6. Unakujaje umeshiba? Unakujaje kanisani umeshiba? Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi hamna kunywa chai. Unatakiwa umuonyeshe Bwana kwamba mimi nataka wewe ndiye ujae ndani yangu. Mwache mtoto anywe chai, mwache mtoto ale andazi. Lakini wewe ambaye unamjua Mungu vizuri, achana na chai asubuhi. Mwambie jirani yako achana na chai. Unachelewa ibada kisa chai. Bwana Yesu asifiwe sana. Achana na chai. Ambe chai kaa pembeni. Leo mimi nataka nikaonane na Bwana. Masaa 8 kufunga Jumapili, masaa 8. Masaa 8. Jumapili tunafunga masaa 8. Si ndio? Ukitoka saa 8 unaenda kunywa chai. Sasa hizi wachungaji wameandaa chai pale, unaenda unapiga chai yako, ukimaliza unaweka mandazi yako unarudi. Masaa 8, funga ya masaa 8 nayo Jumapili kushinde.
Hebu jipige kifuani, mwambie hichi hakinishindi jamani. Hichi hakinishindi hiki. Wapo wanafunzi wanaenda shule bila shilingi 10 toka asubuhi wanarudi saa 11 jioni. Yaani wale mwaka mzima wamefunga. Kama una habari. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka mzima apewi na baba yake wala mama yake shilingi 100. Ukimuuliza tena akikuona wewe unampa mtoto wako shilingi, anasema unampa ya nini? Mwambie shule zenyewe za Kayumba, anaenda kuendekeza watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwaka mzima haijui, akila kaomba kwa rafiki yake, anamegewa ka ice cream kale kata, anapewa kwenye mkono analamba. Siku imeisha. Wewe unaogopa kukaa saa 8. Bwana Yesu asifiwe sana. Njoo kanisani umefunga, ili ibada inapoingia mwili unakusisimka. Unajua kwa nini unasinzia? Umeshiba. Wewe ukiwa na njaa huwezi kusinzia wewe. Una njaa. Una njaa. Naijua njaa. Naijua njaa. Usiku ukiwa na njaa ulali. Unaangalia majogoo yanawekaga saa 9, leo saa 6 unaomba jogoo liwike. Njaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Njoo ukiwa unahitaji Mungu afanye jambo kwenye maisha yako. Haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi, piga makofi, piga makofi. Badilisha aina ya uombaji. Haleluya. Haleluya. Omba maombi ya kifalme, maombi ya kulizika ambayo unasema kwenye habari ya familia yangu nataka tutoke wote, kwenye habari ya jamii yangu nataka tutoke wote, kwenye habari ya wokovu natamani wote tuwe tumepanga foleni tunaingia mbinguni, sitaki mtu abaki nyuma. Haleluya. Haleluya. Sema maombi ya kifalme. Naondoka mimi na ufalme wangu, naondoka mimi na familia yangu, naondoka mimi na watoto wangu, naondoka mimi na kanisa langu, wote tunamuona Bwana. Na biashara yangu naondoka nayo, kazi yangu naondoka nayo, elimu yangu darasani tunafaulu wote, hakuna kumwacha mtu nyuma. Piga makofi kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Mshangilie Bwana. Simama, simama, mshangilie Bwana. Haleluya. Haleluya. Nitakusifu.
Oh, nitakusifu Mungu wangu, nitakusifu wewe umwema, nitakusifu Mungu wangu, nitakusifu wewe umwema, nitakusifu Mungu wangu, nitakusifu. Oh, nitakusifu e Mungu wangu, nitakusifu wewe umwema, nitakusifu, nitakusifu. Oh, nitakusifu Mungu wangu, nitakusifu wewe umwema, nitakusifu. Wewe umwema, wewe umwema, unaweza, wewe umwema, wewe umwema, wewe umwema, wewe umwema, unatupenda wewe umwema,
Juu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda kwenye maombi. Maombi binafsi. Ongea na Mungu wako dakika 3 tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Dakika 3 tu. Mwambie Bwana kwa habari yako. Kwa habari ya kubadilisha mwelekeo wako wa maombi. Kwa habari ya kubadilisha aina yako ya maombi. Peke yangu Bwana wangu, peke yangu sitaweza. Imba mizunguko yako miwili mitatu. Ukimaliza hapo omba. Leo tuna maombi ya kifalme leo. Haguswi mtu leo, haombewi mtu leo.
Ombi
Omba mwenyewe. We ndio mfalme. Unajua watu waliopo nyuma yako. Unajua watu waliopo kwenye ofisi yako. Unajua watu waliopo shuleni kwako. Unajua watu waliopo kanisani kwako. Unajua watu walioko nyuma kwenye ndoa yako. Unawajua mwenyewe leo.
Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami.
Ingia rohoni, fumba macho, ingia rohoni, achana na jirani yako. Ni wewe, ni wewe.
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu siwezi, Yesu we. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako uwe nami. Ombi langu Yesu, ombi langu Bwana wangu, peke yangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, omba, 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 ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibuni kwenye shuhuda.
Namshukuru Mungu. Shuhuda zangu ziko mbili. La kwanza ambalo linahusiana na injili ya nje. Kule tunapoenda kule, wiki hii hatukwenda, lakini huwa kuna nabii anapokuwa anahubiri huwa anasisitiza mambo mawili. La kwanza ni neno linalohubiriwa na la pili ni neno kupitia uimbaji.
Amen.
Sasa naunganisha hapo kuhusiana na neno kupitia uimbaji, na ninachokishuhudia nitaomba na wana Elishadai wote tukizingatie ya kwamba mara nyingi nimekuwa nikishuhudia, wakati mwingine nasema wimbo fulani. Leo nilivyoamka asubuhi, wimbo wa uwepo wako Bwana uwe nami niliusikia, na nilikuwa kitandani nikaimba vizuri, alafu nikatamani kwamba na Elishadai leo ukaimbwe, na kweli umeimbwa.
Amen.
Lakini niunganishe hapo tena, nilivyokuja hapa wakati naombea PhD yangu, nyimbo zilivyokuwa zinaimbwa hapa, wakati huo nilikuwa nakaa kule, zile nyimbo nilikuwa nazipokea kama neno, Na nilikuwa sky bila kuangalia nani anayeimba, na mpaka Mungu akanibariki kupitia neno na nyimbo. Kwa hiyo ninawaomba nyimbo tuichukulie kwamba ni neno. La pili, leo vijana wangu hawapo. Wiki iliyopita mdogo wangu akampigia simu mwingine, yule mdogo wangu akamwambia, nimeona mtoto wako anasota, anasafiri kuja Mwanza, lakini wewe umekataa. Baadaye wanangu wakaniambia, tumeambiwa tusafiri twende Dodoma, twende Mwanza na pesa ipo. Basi baada ya kusikia hivyo mimi nikakubali kidogo, lakini nilivyopata ratiba nikakataa na nikawaambia, nimesema kama baba msiondoke. Sasa nikiwa njiani natoka sehemu fulani, mwanangu mdogo akanitumia message, asante baba, ulikataa treni ya SGR ambayo ilitakiwa tusafiri nayo imepata ajali. Kwa hiyo hapo ninachomshukuru Mungu ni kuendelea kusema nami na kuepusha na majanga ya kwangu na ya wanangu. Namshukuru Mungu.
Piga makofi, mshangilie Bwana.
Siku zote tunaimba sie Yesu, siku zote tunaimba sie.
Karibu kwenye shuhuda.
Asante sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu, asante kwa ajili ya shuhuda. Namtukuza Mungu kwa ajili ya ibada ya nje. Kweli huwa tunamuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye kila ibada tunayoenda, kwenye kila ibada tunayoenda lipo jambo jema linaota. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani. Huyu Yesu amenifanyia amani. Huyu Yesu amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani.
Amina. Jumatano tarehe 29 ya mwezi wa 10 mwaka 2025, na kutangazia leo kwamba ukapige kula. Mwambie jirani yako kapige kula. Mwambie jirani yako kapige kura. Amara, ukapige kura. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni siku ya kupiga kura. Jumatano hatutakuwa na maombi. Ni siku ya maombi, lakini hatutakuwa na maombi, tunaenda kupiga kura. Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Haleluya. Aya. Sawa. Hiyo nafikiri imeeleweka vizuri. Lakini pia tuna na kutangazia kwa habari ya media zetu. Tunashukuru jana tumeanza kurusha kipindi chetu cha kwanza Furaha FM. Wangapi walisikiliza? Piga makofi mengi kwa Yesu. Haleluya. Ni saa 2 usiku kila Alhamisi na Jumamosi, saa 2 usiku mpaka saa 4. Fungua Furaha FM ni 90.9. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua pale tupate neno, tupate mahubiri, tupate maombezi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kila Alhamisi na Jumamosi. Haleluya. Jana wapo watu wengi wanashuhudia, ilikuwa njema waliosikiliza. Ujue ukiwa mwenyewe unahubiri hujui ulihubiri nini, lakini waliosikiliza wamesema tulikuwa vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nakutangazia kwamba tupo hewani, kwa hiyo jitahidi nawe uwe mmoja wapo. Haleluya. Na pia tupo kwenye YouTube, ukiandika Nabii Lilian Kinunda, haya mahubiri unayoyaona sasa, kama ulichelewa, kama ukusikia vizuri, kwenye YouTube yanakuwa somo zima, wanaingiza somo zima. Watumishi wa Mungu hao wa Furaha Media wanaingiza kama lilivyo. Kwa hiyo kama hujalipata vizuri, ufuate kwenye YouTube, andika tu Nabii Lilian Kinunda utalipata somo. Lakini pia tupo kwenye TikTok, Nabii Lilian Kinunda, pia utatupata. Instagram tunapatikana kwa Elishadai Temple International. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kote huko mahubiri, ibada zote zinakuwepo. Tupigie simu kwa ajili ya maombi, maombezi, baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. 0766 0766 58 56 99, 0766 58 56 99, 0653 81 41 00, 0653 81 41 00 na 0712 54 54 86. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ajili ya baraka nyingi ambazo tumezipata kutoka kwa Furaha Media. Tunaamini injili inasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na wewe ambaye kwa namna moja ama nyingine unachangia, Bwana Yesu asifiwe sana, ili injili isonge mbele. Ndio maana tumeweka sadaka kwa ajili ya injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni sadaka kwa ajili ya injili, uinjilisti, siku ya Ijumaa, kila Ijumaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Zinatumika kwenye usafiri, tunaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusafirisha vyombo kurudi. Lakini pia Alhamisi na Jumamosi zinatumika kwenye usafiri. Sina gari mimi, msije mkasema sina gari. Bwana Yesu asifiwe sana, ya kwenda kule na kurudi. Wewe lazima ni Bolt. Na Bolt, injili yako ndio inayoenda kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulichokichangia ndicho ambacho kinaenda kinasaidia nifike pale nihubiri na nirudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwenye kutoa sadaka yako ya uinjilisti itoe kwa moyo, kwa sababu na wewe sauti yako inaingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen, amen. Sawa, naomba tusogee tumalize ibada. Amen. Alafu katika baraka ambazo hutakiwi kuwa wa mwisho ni hizi hapa. Haki ni baraka yako mwenyewe unaisemea wiki yako. Kama sogea unakimbia ili Jumatatu yako na yenyewe ikimbie, ili ile kazi uliyoiomba na yenyewe ikimbie ikuite, ili ile elimu mtihani unaofanya na yenyewe matokeo yake yakimbie yaje mazuri. Ili wateja wakimbie asubuhi kufungua biashara yako. Kwa hiyo ukiambiwa maombi ya wiki kimbia sana. Amen. Alafu watoto ndio mnakuwa kama wazee. Safari hii tunaziba njia. Mkichelewa mnakuta tushafunga sisi. Ongeleni darasa la 4. Mungu awabariki sana. Akina mama na akina mama mara nyingi wajiandae vyombo kuvunjika na TV kupata moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Wako nyumbani miezi miwili. TV zitapata moto. Dawa yake usinunue bando, usinunue, usilipie. Pigie Bwana Yesu makofi. Sema, Baba wa mbinguni, ninaibariki wiki yangu. Wiki hii ni wiki ya tofauti. Naenda kuumaliza mwezi Oktoba na kuanza mwezi Novemba. Baba wa mbinguni, ninaibariki Tanzania. Ni wiki yake ya mabadiliko, ninaibariki kwa jina la Yesu. Baba wa mbinguni, ninaibariki familia yangu, ninabariki ufalme ambao Bwana umenipa, niubadilishe, niutengeneze, ninabariki. Baba wa mbinguni, ninaibariki biashara yangu, ninabariki watoto wangu, ninabariki elimu yangu, ninabariki maombi yangu yote ya kazi niliyoyaomba popote pale. Ni wiki yake ya majibu. Baba wa mbinguni, ninabariki huduma, ninabariki kanisa, ninabariki dini zote. Wiki hii ikawe baraka kwa jina la Yesu. Ninawabariki wasafiri wa angani, wa ardhini, kwenye maji, Wote wanaosafiri wiki hii, kama ilivyo Luka 2 mstari ule wa 10, ni wiki yangu wa habari njema. Kwa jina la Yesu, malaika wa habari njema atakuja kwangu. Luka 1:26, malaika Gabriel ataniletea habari njema kwa jina la Yesu. Sema amen. Bwana akubariki na kukulinda, akuangazie nuru ya uso wake, akufadhili, akupe amani. Nenda ukamshangilie Bwana. Amen.